Wako, uwe na furaha katika utumishi wako, uwe na furaha katika Ukristo ulionao. Usione Ukristo ni majuto, usione Ukristo ni shida, uone Ukristo ni furaha yako, uone Ukristo ni amani yako, uone Ukristo ni ushindi wako. Bwana asifiwe. Kuna watu inafika mahala anauona Ukristo kwa sababu ya mtu fulani anamsema vibaya, anauona Ukristo ni mbaya. Hapana, Ukristo ni kitu kizuri sana. Maisha ya kimungu ni kitu kizuri sana. Kukaa na Yesu ni kitu kizuri sana. Hicho kinakupa ushindi, hicho kinakupa amani. Yusufu akiwa gerezani, sikiliza, Yusufu akiwa gerezani, amani ya Mungu ilitawala. Yusufu akiwa gerezani alibaki kuwa mwaminifu. Yusufu akiwa gerezani alikaa na Mungu wake, hakutazama matukano, hakutazama kuuzwa na ndugu zake, hakuyatazama hayo, alimtazama Mungu anayeishi naye. Hakumtazama Farao, alimtazama Mungu kwenye maisha yake. Ndio maana Mungu hakumwacha. Unajua, ukibaki na manunguniko kwenye maisha yako, ukibaki na maneno kwenye maisha yako, Mungu anakuacha. Mungu sio wa maneno, Mungu sio wa manunguniko. Mungu anataka kuona moyo wa mtu uliojaa amani na Mungu wake. Haleluya! Ataendelea kusimama na wewe, Mungu ataendelea kukutumia. Kwa Mungu akasimama na Yusufu gerezani, kwenye mazingira magumu, mazingira ya kukosa chakula, mazingira ya kufungwa pingu, mazingira ya kufungwa minyororo, bado Yusufu alimtazama Mungu na amani ya Mungu ilitawala.